Damu ya Yesu Kristo. Ninataka kuhubiri injili hii kwa habari ya mwanamke Msamaria, ili mwisho wa siku tujue wewe na mimi tuna waume wangapi. Una waume wangapi? Basi twende pamoja. Neno la Mungu linasema hivi katika Yohana 4 mstari wa 16 anasema hivi: Yesu akamwambia, nenda ukamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Siku ile Yesu Kristo alitembelea katika kisima ambapo mwanamke Msamaria alikuwa anaenda kuchota maji. Na wakati ule akaanza kuhubiri injili kwa huyu mwanamke. Na wakati anahubiri injili, huyu mwanamke akasema, Bwana, naomba unipe mimi maji hayo ya uzima ambayo nikinywa sitaona tena kiu. Ninaomba maji hayo ili nisije nikachota tena maji haya ambayo kila siku ninakunywa ninaona kiu tena. Kwa hiyo Bwana unisaidie, ninayahitaji hayo maji ya uzima. Sitaki tena nije hapa katika hiki kisima kuchota maji haya ambayo kila siku nikinywa ninaona kiu tena. Basi Yesu Kristo akamwambia, ni sawa, nitakupa hayo maji ya uzima, hautaona kiu tena, lakini fanya jambo hili, nenda kamlete mumeo hapa. Huyu mwanamke akasema, sina mume. Yesu akasema, umejibu vema, wewe ni kweli, wewe ni mkweli kabisa, umesema ukweli, huna mume wewe, kwa sababu hata sasa hivi una wanaume watano na huyu uliye naye sasa hivi sio mume wako. Umesema kweli. Yesu Kristo alifurahi kusikia hilo neno. Unafikiria kwa sababu gani? Kwa nini Yesu anafurahia huyu mwanamke anaposema sina mume, wakati huo huo ana wanaume watano? Hii maana yake mtu yoyote yule ulimwenguni popote pale alipo, akiwa na wanaume zaidi ya wawili au zaidi ya mmoja, akaanzia kuwa na wanaume wawili, watatu, wanne, watano, sita, saba na kuendelea, kuanzia na wawili, Mungu akimtazama haoni kama ana wanaume, ana mume. Kwa Mungu akikutazama wewe huna mume. Kwa Mungu akikutazama huna bwana. Kwa sababu gani? Una mabwana wengi. Mtu yoyote ambaye ana wanaume wengi, Yesu Kristo akimtazama hana mume. Sasa kama hana mume ana nini? Huyo mtu ajue yeye Mungu akimtazama anamuona ni kahaba, msherati, mzinzi, mchafu. Hana mume, ana wanaume wengi. Huyu mwanamke anamjibu Yesu Kristo, unasema nikamlete mume wangu ili nipate haya maji ya uzima, mimi sina mume. Yesu akasema, umesema vizuri, huna mume kwa sababu unao waume watano. Kwa hiyo ukiwa na wanaume wengi, kwa Mungu wewe huna mume, huna bwana, ni kahaba, mzinzi, msherati. Damu ya Yesu Kristo. Unafikiri tunafundishwa nini hapa? Kila mwanadamu anatakiwa awe na mume mmoja tu. Kila mtu ulimwenguni anatakiwa awe na bwana mmoja tu, na huyo bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo anatuambia kwamba mtu anatakiwa kuwa na bwana mmoja, na huyo bwana ni Yesu Kristo aliyetuumba, aliyetuposa, akatununua kwa damu ya msalaba. Acha kuwa na mabwana wengi, acha kuwa na wanaume wengi.
Hawa wanaume wengine wote ambao unao wewe ni wanaume feki, ni mabwana feki waongo. Ambatana na Bwana mmoja tu, Yesu Kristo, aliyekuposa kuwa bibi harusi kwa damu yake ya msalaba, kwa mateso ya msalaba, akakufia akafufuka ili wewe uwe bibi harusi wake. Huyo ndio Bwana wa kweli, huyo ndio Bwana wa kweli. Huyu mwanamke Msamaria anamwambia huna mume. Kama huna mume unategemea nini? Una wanaume watano. Acha hao wanaume wote ulionao, acha hao wanaume unaowamiliki, kwa kuwa hao hawakukufia wewe msalabani, wala hawakukuposa wewe kwa mauti ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Mwamini Yesu Kristo tu. Mfanye Yesu Kristo kuwa Bwana ndani ya moyo wako, katika maisha yako yote. Huyo ndio Bwana wa kweli na huyo ndio mwanaume wa kweli. Kama una mabwana mengine unawategemea, wewe ni kahaba, mzinzi kama wazinzi tu wengine. Unamwona mwanamke labda mitaani ana wanaume wengi, unamcheka, unamwambia huyu ni mzinzi, huyu ni kahaba. Angalia upande wako wewe mwenyewe. Je, sio kahaba wewe? Huyo ni kahaba. Sawa, umemwona ni kahaba, lakini wewe mwenyewe sio kahaba. Je, una bwana mmoja wewe? Hautegemei nguvu zingine, hautegemei giza wewe, haupiti njia tofauti na Kristo wewe, halafu unajiita Mkristo, na wewe vile vile ni kahaba, huna Bwana kwa Yesu Kristo. Mshike Yesu Kristo, huyo ndio Bwana wa kweli, aliyekufia, aliyekununua, aliyekuposa kwa damu ya msalaba. Na kama ukiambatana na huyo, basi utapata maji ya uzima, hautaona kiu tena. Damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo anasema hivi, kama vile Yesu Kristo anavyotuambia, anasema katika Yohana sura ya 6 mstari wa 35, anasema hivi: Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Damu ya Yesu Kristo. Kama ukimwamini Yesu Kristo hautaona kiu kamwe, kwa kuwa huyo ndio Bwana wa kweli. Na sasa hatuoni njaa, hatuna kiu, kwa sababu tunakula mwili na damu ya Yesu Kristo. Sisi hatuna njaa tena, hatuna kiu tena. Acha wanaume wengine, acha hao wanaume wa mitaani ambao hawakukufia wewe. Mshike Yesu Kristo aliyekuposa kwa damu ya Yesu Kristo mwenyewe, aliyekuposa kwa damu yake, aliyekufia msalabani ili wewe uwe bibi harusi. Una mabwana wangapi? Tuna Bwana mmoja tu, Yesu Kristo. Hatuwezi kutafuta mabwana wengine, ni ukahaba na usherati na uzinzi. Geuka, iamini damu ya Yesu Kristo, uitwe bibi harusi. Amini Yesu Kristo, uitwe bibi harusi uliyeposwa. Na ndio maana tunamuita Yesu Kristo Bwana. Damu ya Yesu Kristo. Unaposikiliza mahubiri haya, injili hii, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kusubscribe. Utakuwa umehubiri injili kama mimi na wewe kwa njia yako, na Mungu akubariki, akupe haja yako. Amen.